Kuna wachezaji ambao wanapata nafasi wanaonesha. Shida Naby Camara. Umeona? Yaani makocha waliokupo nao ndo wanamkosea Naby Camara. Mchezeshe kwenye eneo lake lililokuwa sahihi.
Ambalo ni beki wa kushoto au kiungo?
Ya, hiyo sehemu ya kiraka iwe ya ziada.
Kwenye kiungo
Ya, haiwezekani. Umeona? Naby Camara unaona kabisa style anayocheza. Anastahili kucheza kiungo. Kwenye fullback yupo mtu ambaye anatoa kitu kikubwa kuliko Naby Camara. Mechi alizocheza Mligo na mechi alizocheza Naby Camara kwenye upande wa kushoto, Mligo kaonesha ubora mkubwa kuliko Naby Camara. Naby Camara katika sehemu ya kiungo kaonesha yani kitu kikubwa kuliko alivyocheza fullback. Kwa hiyo kule sehemu ya kushoto iwe kiraka zaidi, yani tunapomkosa Mligo, labda mbadala wa Mligo ndo Naby Camara, wewe unaweza kacheze pale.
ndo unamweka Camara. Kazi unamwonyesha
Lakini sasa hivi anatakiwa akagombanie ile sehemu anaocheza vizuri. Akagombanie?
sehemu anayocheza
Ya, lakini leo umempigia mluzi huku, kesho umempigia mluzi huku, hawezi kuwa na kiwango bora. Ile sehemu hiyo ya ziada, kwani Abdulrazak Hamza Simba achezesha hajawahi kucheza namba 6?
amecheza.
Maana yake ni sehemu ya ziada. Mbona ni sehemu ya ziada? Tuna testi au tuna uhaba ndo cheza. Katika vitu hivi tuna testi au uhaba. Yaani hatuna au tunakujaribu. Lakini si tunacho Mligo yule pale, kwa nini unaenda kumjaribu Naby? Sawa anacheza hiyo sehemu, lakini Mligo anacheza vizuri kuliko Naby. Naby ipo sehemu anaocheza vizuri kuliko sehemu ya Mligo. Kampe ile sehemu. Morris Abraham mpaka national team kaitwa, kila mchezo anaopewa anaonesha.
Na ni watu ni vijana ambao wengi hawakutarajia hiki wanachokifanya.
Sijui ya Alassane Kante, umeona kila mchezo anaopewa anabadilika, anaonesha.
Anabadilika.
Umeona?
Mechi ya kwanza nakumbuka wewe ulisema mzito mechi ya kwanza ulipomuona.
Ya unaona kabisa alikuwa ni mchezaji fulani ambaye anajitafuta, na nikasema kila mchezo anaopewa, umeona kama atajitafuta vizuri, Kante ni mchezaji bora. Kama unakumbuka hiyo kauli niliongea. Kweli kila mchezo anaopewa Kante anabadilika, unamwona kabisa huyu ni mchezaji bora.
Anabadilika.
Ushaelewa, anajitafuta vizuri. Umeona, ukija kumwangalia Selemani Mwalimu anapewa dakika chache, lakini unamuona, umeona ni mchezaji wa aina gani.